Nchini ambako ni kote ulimwenguni pia.
Kweli.
Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kwamba ni kama taifa ni hatua zipi ambazo tumezipiga kuweza kukabiliana na ugonjwa wa malaria, na kama taifa tuko katika nafasi gani katika ulimwengu, manake now this is a global call, ulimwengu mzima. Ila turudi mwanzo kwa kamati hii ambayo wewe ni mwenyekiti. Hii kamati ambayo kwa kimombo ni Planetary Health Committee ama uhusiano wa mazingira na afya. Naomba uweze kutujuza kidogo kuhusu kamati yenyewe na inashughulikia lipi katika kuangazia mazingira na afya.
Asante sana wasikilizaji wetu na Melody. Kamati hii ni kamati inayoshughulikia uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya. Maanake tumegundua kwamba sisi kama madaktari tunatibu watu. Unaweza pata mama mjamzito amekuja pale hospitalini, unampa dawa, alafu anakwenda nyumbani. Baada ya miezi 3 ama miwili hivi tena amerudi pale, unampa dawa hizo hizo, anarudi kwenye yale mazingira yale yale. Kwa hivyo kwa wakati mwingine tumegundua kwamba tunakosa ku relate hiyo pahali ambapo mgonjwa anatoka na ugonjwa anaougua.
Naam. Aha.
Kwa mfano, mtu akija na ugonjwa wa malaria inaweza kuwa kwamba pahali alipotoka labda kuna vidimbwi vya maji viko pale, labda kuna vichaka vijakatwa pale.
Naam.
Tusipowaambia kwamba ugonjwa huu ili uweze kuisha kabisa lazima tukate hii vichaka vilivyo pale karibu na nyumbani, ama tu drain zile vidimbwi vya maji vilivyo pale, basi tunakosea.
Naam.
Kwa hivyo tumegundua kwamba sisi kama madaktari lazima tuelimishe jamii kuhusu mazingira na afya na pia changamoto la mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni climate change na some of the infections that we have kama ugonjwa wa malaria, yellow fever, Zika virus zina uhusiano sana na climate change.
Naam. Napenda sana unasema kwamba kama madaktari mmegundua kwamba si kumtibu tu, maanake unamtibu mtu na anarejea kwa mazingira yale yale.
Yale yale.
Sijui katika kuhamasisha jamii hilo mmechukua hatua zipi?
Kama kamiti tumechukua hatua ya kwenda kwenye miji na vijiji ili tukuwe na zile tunaita medical camps na health talks ambayo tunaenda kwa committee, tunaenda kwa jamii, tunapata patients ama tunaita jamii pale na tunahusisha, tunawaelimisha kuhusu huo uhusiano uliopo kati ya magonjwa yanayowasumbua na afya.
Naam. Yes. Yes.
Kwa mfano, kwa sasa tuko na mafuriko, lakini kuna uhusiano mkubwa wa mafuriko na magonjwa kama magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya malaria.
Yes.
Tukienda kwa mfano pale karibu na Kisumu ama Kisumu Nyando, tueleze ukiwa ama ikiwa kuna mafuriko, basi huenda kukatokea pia magonjwa kama pindupindu. Ni njia zipi tutaweza kutumia ili tuweze kukinga watu wasipate magonjwa hayo ya kipindupindu? Tutaweza kuosha mikono, tutaweza kuambia wananchi waweze kuboil maji ama wachemshe maji yale ili wasikuwe na magonjwa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo tunafanya. Kwa hivyo mbali na hiyo health talks na medical camps, pia tunahusisha na tunahamasisha pia madaktari kuhusu uhusiano huu. Ndio maanake tumegundua kwamba madaktari ni wengi, lakini bado kuna changamoto nyingi, na changamoto hizo zinachangiwa na madaktari kutojua huo uhusiano.
Naam. Aha.
Kwa hivyo sisi kama kamiti ya KMA, Kenya Medical Association, tunajaribu kuhamasisha madaktari na pia jamii ili tukabiliane na hizi changamoto zinazotukumba hususan wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi nchini kote.
Ni ugonjwa ambao tutakuwa tunauadhimisha kote duniani hiyo kesho. Nimeona mada kwa kimombomombo, hebu tupe mada ya mwaka huu ama theme ambayo tunaiangazia mwaka huu.
Theme ya mwaka huu ama kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba we are trying to accelerate access towards malaria and tackling malaria so that we try and minimize the inequalities that exist.
Yes. Okay.
Yeah, so we are trying to advance the efforts that we are doing towards treatment of malaria so that we reduce inequalities.
Naam.
Kwa Kiswahili tunasema kwamba tunajaribu kuharakisha yale mambo ama mapambano dhidi ya ugonjwa huu malaria ili tuweze kukumbana na zile kutokuwa na usawa kwenye jamii.
Naam.
Yeah.
Katika kukabiliana na ama katika kusema kwamba tunapambana na ugonjwa wa malaria kama taifa, tumekuwa na mikakati kadhaa ambayo tumekuwa tukiweka ili kuweza kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Sijui kwa globally taifa Kenya tuko katika nafasi gani?
Kenya tunajaribu, lakini hatujafika pahali ambapo tunafaa kufika. Maanake tumeona kwamba Kuna mataifa ambayo yamefanya vizuri sana hasa kupambana na ugonjwa huu wa malaria.
Mhm. Mm.
Taifa kama Cape Verde ama Cabo Verde, taifa kama Algeria.
Mm.
Tayari WHO ama shirika la afya duniani imedeclare Cabo Verde kuwa malaria free.
Mhm.
Lakini sisi kama Kenya tunajaribu, lakini bado hatujafika kwa sababu ya changamoto zilizopo. Kwa hivyo kwa sasa tupo na tuseme sehemu nne katika nchi.
Mhm. Naam.
Tukienda pale karibu na ziwa Victoria, asilimia ya malaria iliyopo, maambukizi ya malaria ni asilimia 27. Kule mwambao wa pwani, kule karibu na bara la Hindi ama bahari Hindi, asilimia ni 5.
Mm.
Lakini tukija hapa Nairobi ni asilimia 1, Western Kenya ni asilimia 3. Kwa hivyo tunajaribu, lakini bado kwa sababu hizo changamoto zilizopo.
Mhm.
Maanake tumegundua kuna changamoto nyingi.
Mhm.
Moja wapo mbali na mabadiliko ya tabia nchi, changamoto nyingine ni kwamba hatuna wahudumu ama wataalamu wa kutosha ili kuweza kukabiliana na ugonjwa huu malaria.
Naam. Mhm.
Maanake tumegundua kwamba serikali japo inajaribu kuajiri wale tunaita community health promoters, lakini kidogo bado kuna ile missing link.
Yes.
Hawajaweza kuajiri madaktari ili waweze kukubaliana na ugonjwa huu wa malaria. Maanake unaweza pata mtu akienda pale kwenye kijiji kama community health promoter, ndiyo atakueleza tuseme akidiagnose ile ugonjwa wa malaria, lakini baada ya kudiagnose ugonjwa wa malaria, ukienda hospitalini utakosa kupata madawa, utakosa kupata madaktari, na utakosa pia.
Mhm. Mhm.
Tumegundua kwamba hatuna wataalamu wa kufanya utafiti wa kutosha kuhusu ugonjwa huu malaria na kuelimisha jamii.
Mhm.
Jambo jingine ni kwamba sisi kama taifa tunategemea sana msaada kutoka nje. Hatujafikia kiwango ambacho tunaweza sema Kenya imepiga hatua, hususan tukizungumzia ama tukizingatia ile Abuja Declaration ya declaration of 15% of the total revenue to be allocated to health.
Yes.
Kwa hivyo tumegundua kwamba sisi kama taifa tuko kwenye asilimia 6 na asilimia 6 ya hizo fedha haiwezi kusaidia kukabiliana na majanga haya yenye tuko nayo kama ugonjwa wa malaria.
Mhm.
Jambo jingine ni kwamba tuko na aina tofauti tofauti ya umbu ambazo kwa sasa zimekuja. Kuna ile tunaita Anopheles stephensi ambayo kidogo haijafanyiwa utafiti sana ili madaktari waweze kujua ugonjwa huu unasambazwa vipi na hii Anopheles stephensi. Na pia jambo jingine tumesema kuwa kuna ile resistance. Manake watu wametibu malaria kwa muda mrefu, wanatumia dawa zizo zizo, lakini manake wanatumia vibaya, tunapata kwamba kuna watu wanapata ile resistance kwa malaria.
Naam.
Na pia jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba bado nchini Kenya kuna unyanyapaa.
Mhm.
Unapata kwamba kuna aina ya malaria inayoitwa cerebral malaria ambayo mtu akiwa nayo mara nyingi anapata ile mshtuko ama degedege, anapata kule kushtuka, inaitwa seizures ama convulsions. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba mtu akiwa na hiyo convulsions labda amepagawa ama amerogwa.
Mm.
So unapata kwamba wanaweza ku discriminate, kumtenga yule, na si jambo zuri.
Kumtenga yule. Mm.
Kwa hivyo tukikabiliana na hayo mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, ukosefu wa wahudumu wa afya, ukosefu wa fedha, na tukabiliane na tupate wahudumu wa afya ambao wanaweza kusaidia kwenye ugonjwa huu wa malaria, basi tunaweza kwenda mbali.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Serikali inazidi kuweka hapa nchini. Kumbuka, nafikiri ulimwengu mzima inakuwa kwamba by 2030 mataifa yote yawe kabisa yameshakabiliana na ugonjwa wa malaria na hakuna kifo ambacho kifo kinachoripotiwa kutokana na ugonjwa wa malaria aidha kwa watu wazima ama kwa watoto. Serikali ikawa na Malaria Elimination Implementation Plan ambayo ilikuwa ya 2021-2023 na kukawa na mikakati ambayo ilikuwa imewekwa kwa hii Malaria Elimination Implementation Plan. Sijui kama plan hii ilifikia wapi?
Ndiyo, plani inaendelea, lakini kwa sasa bado tuna vifo vingi vinavyosababishwa na ugonjwa wa malaria.
Mhm.
Kwa mfano nchini Kenya kwa sasa, kulingana na takwimu zilizotolewa mwaka wa 2022, takriban watu zaidi ya 10,000 bado wanakufa kila mwaka kwa sababu ya malaria, na takriban watu milioni 3.5 kila mwaka wanapata ile tunaita new infection ya malaria.
Mm. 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 Mm.
Hata ukiangalia bara la Afrika, shirika la afya duniani WHO imesema kwamba duniani kote ndiyo kuna watu zaidi ya 250 milioni ambao wanapata hizo new infections, na 94%, asilimia 94 zote za hizo new infections ziko bara la Afrika.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo Kenya tunajaribu, lakini bado tuko mbali sana. Mikakati ndiyo imewekwa kama kupeana vyandarua, kujaribu kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa huu malaria, lakini bado hatujafikia pale ambapo tunaweza kusema kwamba tumekabiliana na ugonjwa huu. Jambo jingine ambalo serikali linafanya ni kwamba tuko na ile tunaita chanjo dhidi ya ugonjwa huu malaria, ambayo kwa sasa inapeanwa kwenye kaunti tuseme kama 5 hivi.
Naam. Yes.
Kuna zile kaunti ambazo ziko karibu na ziwa Victoria ambayo kuna ile high endemicity, ya kwamba malaria infections kwenye kaunti hizo ziko juu sana, ile yenye tulisema ni 27%.
Yeah.
Kwa hivyo kaunti kama Homa Bay, Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii, Migori na Busia tumeanza kupeana hizo chanjo kwa watoto wenye umri wa miezi 6, 7, 9 hadi kuelekea 24. Chanjo hizo ndio zinapeana, lakini bado haijakuwa rolled out in almost all the counties. Kuna kaunti ambazo zinajaribu kama kaunti ya Kirinyaga na Murang'a, na ziko na ile azimio ya kwamba mwaka ama miaka miwili zijazo itaweza kupata ile free malaria, lakini bado wako nyuma sana.
Nimependa umetaja kuhusu chanjo, maanake ilikuwa pia niweze kuuliza chanjo ambayo serikali inatoa, chanjo ambayo tuliruhusiwa kwamba tunaweza tukatumia kama taifa, ni chanjo ambayo ilikuwa imefanyiwa
Trials.
utafiti ya tumia chanjo ambayo ilikuwa imefanyiwa trials na ikapitishwa na Shirika la Afya Duniani kwamba ni chanjo ambayo iko salama. Sijui kama Wakenya wameelewa hilo na wamepokea, na serikali imehakikisha kwamba, wajua kuna watoto wakizaliwa, kuna chanjo ambazo watoto hupata kwa lazima, kwamba mtoto, tunajua tu kama kina mama, mtoto anapaswa kupata chanjo ya polio, mtoto anapaswa kupata chanjo hii. Hilo sijui serikali imeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba kweli chanjo ya malaria inatokea, chanjo ya malaria ndio ipo na Wakenya wanaipata kama ipasavyo.
Serikali inajaribu kuhakikisha kwamba watu wanapata chanjo hiyo, lakini kwangu binafsi sidhani kwamba wananchi wanajua kuhusu chanjo hii.
Naam.
Labda kwa wale ambao wamekuwa wajawazito ndio wanaweza jua kuna chanjo hii, lakini cha msingi ni kwamba chanjo hii inafaa iwekwe kwenye ile, unaona ile book ya ANC. Mwenye mama akienda kwenye kliniki anajua kwamba akiwa mjamzito, mtoto akifikia umri wa miezi 6 ataweza kupewa chanjo hiyo, akifika mwezi wa 9 atapewa tena, mwezi 7 atapewa tena, hadi afike ile 24 years. Na pia kitu ambayo jamii inafaa kujua ni kwamba hata kama umepita hiyo miaka 2 ama hizo 24 months, bora mtoto ako chini ya miaka 5 bado anaweza saidiwa aweze kupata chanjo hiyo.
Okay.
Kwa hivyo kuna chanjo ndio, lakini naamini kwamba serikali haijafanya vile ambavyo inapaswa ili kuweza kuhusisha jamii waweze kujua kwamba kuna chanjo hii na chanjo hii inatumika na inasaidia. Maanake imegunduliwa kwamba zile kaunti ambazo chanjo hii imekuwa rolled out, the malaria infections are starting to reduce, zinapungua.
Naam. Yes.
Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi kama wananchi, sisi kama wahudumu wa afya ama serikali tunafaa kutilia mkazo ili wananchi waweze kujua chanjo hii inatumika na tuweze ku roll out in almost all the counties.
Umesema maambukizi ya ugonjwa wa malaria yameanza kupungua. Ni kaunti zipi ambazo hadi kufikia sasa mwanadada akitoka saizi anaweza enda na akapata chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria?
Kuna kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Siaya, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Nyamira, Kisii, kaunti ya Busia, Vihiga na Kakamega. Hizo kaunti ambazo tunasema ziko kwa Western Kenya Belt, tayari chanjo hiyo inatumika. Na mtu akienda kwenye hospitali basi akiulizia ukiwa kuna hiyo chanjo basi anaweza kupata.
Kwa hiyo hata kina dada wenye wana watoto wao na mtoto ana miaka 2, miaka 3, miaka 4, ili mradi mtoto yupo chini ya miaka 5, anaweza akamchukua mtoto akampeleka kwa hospitali ya serikali akasema, bana, nimekuja naomba mtoto wangu apate chanjo dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Anaweza kweli kabisa.
Oh, inapendeza sana jamani msikilizaji. Simple and maybe watu wanachukua lightly ni kwamba malaria kills. Sijui kama Wakenya hujua kwamba malaria inaua. Malaria inaua na inaua sana.
Malaria inaua na inaua sana.
Naam.
Na umesema umegonga ndipo.
Naam.
Manake sisi kama daktari tumeona watu wengi wakifa kwenye ugonjwa huu wa malaria. Unajua kuna watu wanafikiria kwamba ni mzaha. Kuna watoto kwanza wale wenye wako chini ya umri wa miaka 5 wanaugua sana.
Yes.
Na wakija kwenye hospitali wanapata ile, unajua ukiugua sahihi utapata malaria, lakini the severity can increase.
Yes.
Inaweza kuwa mbaya zaidi. Na ikiwa mbaya zaidi unapata ile severe malaria ambayo inaua mtu kwa haraka sana.
Uh-huh.
Kwa hiyo watoto wenye chini ya umri wa miaka 5, hata wamama wajawazito huwa wanakufa sana na ugonjwa huu wa malaria. Maanake watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na kina mama wajawazito, ile immunity Kuna ule upungufu wa immunity kwenye mwili yao na huweza wakakufa kwa sababu ya ugonjwa huu.
Mhm.
Nimewaambia tu sasa hivi kuna watu 10,000 kila mwaka wanakufa kwenye ugonjwa huu.
Naam.
Na wewe kama mama mjamzito ama mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 5 huenda ikawa wewe. Kwa hivyo ni vizuri jamii kujua kwamba maswala haya lazima tuyatilie maanani. Kama serikali, kama wahudumu wa afya, lazima tutilie maanani janga hili la ugonjwa wa malaria.
Mm.
Maana imekuwa miaka mingi na hatujaweza kueradicate, hatujaiondoa kwenye nchi yetu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kuna tatizo, kuna jambo ambalo hatulifanyi vizuri. Kama ni vyandarua, unapata kwamba serikali inachukua vyandarua, inafanya congress mahali, labda kwenye jiji la Homa Bay, haichukui vyandarua kwenda kupelekea watu kwenye vijiji.
Mhm. Mhm.
Haielimishi wale wenye vijiji, haikubaliani na wale chiefs ama wale barazas officers ili wachukue hao watu waweze kuelimisha mtu kwenye jamii ili aweze kuelimisha jamii.
Mm.
Unapata tu watu wanachukua net, wanakwenda mahali, wanapeana, wanachukua picha na wameenda. Lakini mwananchi ambaye anahitaji hizo vyandarua hapewi. Kwa hivyo kuna tatizo na lazima kama nchi tuweze kubadilika ili tuweze kukabiliana na janga hili.
Unazungumzia kuhusu vyandarua ambazo nitasema ni treated nets. Ushawahi kupita sehemu kwa boma ukakuta wameamua kufugia kuku? Wakenya unajua wana balaa sana. Wakenya wanachukua zile nets, mtu anakwenda na neti yake kijijini. Sijui kama wao wanatumia baada ya mtoto kuzaliwa alafu after some time ndio wanaitengeneza inakuwa ni nyumba ya kuku, ama akija nayo moja kwa moja anaifanya inakuwa nyumba ya kuku. Unajua hilo mimi sijaelewa, lakini amini usiamini, vijijini nilikopita nimeona nets kabisa ziko pale na ni nyumba ya kuku.
Ni kweli mimi mwenyewe natoka kwenye kaunti ya Homa Bay na nimeona hata hizo neti wengine wakitumia kuvua samaki.
Naam. Ya Rabbi.
Hey, watu wanachukua neti wanafunga nayo boti yao, wanaenda kule, wanaitupa kule, wanavua nayo samaki. Wengine wanachukua kama mazingira, wanajaribu kuzingira nayo fence ya mboga.
Yes. Fence. Wanatengeneza kama ua, inakuwa ua.
Lakini mimi siwezi kulaumu wananchi, manake wananchi huenda wakakosa ufahamu.
Jamani. Exactly.
Kwa hivyo ni serikali inafaa kulaumiwa.
Mhm. Naam.
Inafaa kuelimisha jamii kwamba hizi neti haujapewa kwa sababu unafaa kutumia kuweka kama fence ama kuvua nayo samaki.
Mm. Mm.
Hizi neti umepewa ili uweze kujikinga nayo.
Mm.
Unapojikinga, unakinga na jamii yako.
Mm.
Lakini tusipowaambia hivyo, watachukua neti zenyewe, waende kuvua nayo samaki, waweke kama fence, wengine wazitupe, ambalo ni jambo ambalo si zuri sana.
La kuhuzunisha sana. High end estate tutasikia watu wanasema we are fumigating. Kwa wale ambao wanatokea katika maeneo fulani fulani tofauti, utasikia wakisema jamani, naomba mjue kwamba Jumatano hii tutakuwa tukifumigate estate yetu, manake kuna wadudu, kuna mbu wengi. Hilo sijui kama linasaidia vizuri pia kukabiliana na ongezeko la maambukizi ama la ugonjwa wa malaria.
Ndiyo linasaidia ukiangazia prevention ama kuzuia kwa ugonjwa huu malaria.
Yes. Naam.
Kuna ile tunaita vector control ambayo unakabiliana na hiyo umbu wenyewe. Mojawapo ni kupeana vyandarua, na njia nyingine ni kwamba hiyo fumigation.
Yes.
Kwa sababu hiyo fumigation iko na kemikali ambayo inaua hao mbu. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatumika na linafanyika na linazuia tena mbu.
Mm. Mm. Asante. Kuna Citizen, asanteni sana kwa mjadala mzuri. Naomba kumuuliza daktari, dalili za kwanza za malaria ni zipi? Yaani uko pale nyumbani alafu umeumwa. Hawa ni I think I really hope hawa si wa kukimbia over the counter. Ukishampa hizo dalili akasema mbio, hayo ni malaria, daktari alisema, alafu mtu anaenda over the counter, anaenda ananunua tembe tembe zake.
Asante. Dalili za malaria ni kama kuumwa kwa kichwa.
Naam.
Kuna watu wengine wanapata kichefuchefu, wengine utapika, wengine huendesha ama kuhara kumsi matusi.
Mm.
Kuna wale pia wanapata zile maumivu kwenye viungo vya mwili, inaitwa joint pains.
Mm. Yeah.
Na pia ugonjwa huu ukienea sana, unaweza pata kuna mtu anaweza akabadilika rangi ya jicho ikawa manjano.
Okay.
Na kuna wale pia wanaumwa kwenye mbavu. Kwa hivyo ukisikia ama ukihisi hizi symptoms ama dalili, cha msingi ni kwamba unafaa kuenda hospitalini ili uweze kuonekana na daktari, ili daktari aweze kufanya ile diagnosis.
Mm. Naam.
Manake hizo dalili pia huenda zikapewana zikatokea ikiwa huna malaria na uko na ugonjwa mwingine.
Mm?
Kwa hivyo huwezi sema tu kwa sababu naumwa kichwa niko na malaria, acha niende ninunue dawa.
Mm. Mm. Mm.
Cha msingi ni kwamba uende hospitalini uweze kuona daktari aliyehitimu, ili daktari aweze kufanya ile diagnosis, akupe dawa kulingana na dalili zako.
Kwa unaweza ukajipata leo umeamka sijui ati misuli kidogo unasikia kama unahisi uchungu, joints zako ni chungu, macho yamegeuka rangi, ukaanza kupata kichefuchefu na kutapika kule ukifikiria ni malaria, kumbe ni kisonono ama kaswende.
Ama kaswende tu.
Ama
Kwa hivyo haufai kujudge wewe kama binafsi, ama uende kwenye zile zinaitwa over counter drugs ili ununue dawa.
Yes sir. I wanted actually us to talk about that. Hili suala la over the counter. Wakenya wengi sana huwa tunajitibu over the counter. Sijui hili linawapozia ama linawapa changamoto gani nyie madaktari, wakati inatokea kwamba unakuta Mkenya akihisi kama ameumwa, atakumbuka ndugu yangu alikuwa hivi na alipoenda over the counter alinunua dawa fulani na akapata tiba. Sijui kama kutakuwa na mikakati ipi pia ya kusaidia, manake sometimes I understand kuna dawa ambazo huwezi ukaenda kununua bila idhini kutoka kwa daktari. Kwa hiyo ukienda over the counter na unahitaji dawa fulani, lazima uwe na barua kutoka kwa daktari kuonyesha kwamba huyu tunaomba umpe dawa hii. Sasa sijui kama serikali itafanyaje pia kuweza kukabiliana na hili swala la Wakenya kujitibu wenyewe over the counter, manake mtu anajitibu sana, by the time anakuja kwa mikono yenu kama daktari ndo kabisa hata hamwezi mkamuokoa, manake amejitibu na amezidi kujiumiza badala ya kujitibu.
Ni jambo ambalo ni changamoto kubwa, hususan kwenye ulingo wetu wa udaktari ama sekta ya afya.
Naam. Yes. Naam.
Maanake watu wakijitibu wenyewe kwenye zile over the counter ama wakienda kwenye chemist wanunue dawa, wanapata resistance.
Naam.
Unapata mtu ameumwa kichwa miezi kadhaa ama siku kadhaa, ametumia ile Panadol, amerudi tena baada ya mwezi mmoja ama wiki zingine tatu tena ameumwa kichwa, ametumia dawa hiyo hiyo, imepunguza ile maumivu ya kichwa.
Mhm.
Lakini hajui kwamba huenda hiyo maumivu ya kichwa inaashiria kwamba una tatizo lingine kwenye mwili. Na ungeenda kwa hospitali, basi daktari angeenda kufanya ile diagnosis na aweze kukupa dawa zitakazokusaidia.
Mhm.
Lakini ukinunua dawa mwenyewe, basi unasaidia kuworsen kwa ile disease. Ile ugonjwa inaanza kuwa mbaya zaidi, na by the time unakuja hospitali unapata kwamba maybe uko na stage 4, labda ilikuwa mets ama ile tunaita cancer ama saratani imesambaa kutoka kwenye mapafu imeenda kwenye kichwa, ndio kwa maana unaumwa kichwa. Kwa hivyo si vizuri watu kuchukua dawa wenyewe.
Mhm.
Jambo lingine ni kwamba tumegundua kwamba hii mambo ya resistance ni jambo ambalo linasumbua sana hata kwenye ugonjwa wa malaria. Maanake resistance inatokea mtu akitumia dawa zizo hizo kwa muda mrefu na anatumia kwenye ugonjwa usiotibiwa na dawa hizo.
Mhm.
Kwa hivyo saa zile unakuja ili uweze kupewa dawa ambazo zinafaa kusaidia, unapata kwamba mwili wako hauchukui huo dawa, maanake umedevelop ile resistance.
Mhm. Mhm.
So those challenges na hizo changamoto ndio kuna tunasema kwamba watu wanafaa kwenda hospitali.
Mhm.
Lakini wakati mwingine kuna changamoto na wananchi. Unapata kwamba hauna pesa ya kwenda hospitali. Serikali yenyewe haijaajiri madaktari. Hospitali zenyewe hazifanyi kazi. Lakini wanakuambia kwamba enda hospitali ili daktari aweze kutibu. Lakini madaktari labda wamegoma hata kama wakati huo. Kwa hivyo ni changamoto kwa serikali kuhakikisha kwamba hizo hospitali zilizopo kwenye vijiji ama kwenye miji yetu zinafanya kazi, zina dawa za kutosha, zina wahudumu wa kufanya afya, na kila mwananchi anapokwenda kwenye hizo hospitali anapata huduma.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's how we can minimize the use of over the counter drugs.
Asante.